Onyesha hata matiti yako na ananyonye. Kizubao nashangaa hata sisimizi wananyonya, hata ndege wananyonya. Sasa wewe ni matokeo yake utakapoolewa unakuwa mtumba. Kwa sababu umetumika, utaonyesha nini cha pekee sasa? Watu wote wanajua ulivyo. Wanajua huko ndani umevaa nini, nyekundu, nyeupe, sijui nini. Sasa haina maana. Na ndio maana katika afya ya akili lazima ujue wewe ni wa pekee. Wewe kama wa pekee una thamani sana mbele ya Mungu. Na ndio maana tunapoongelea hilo lazima uwe msafi, msafi wa mwili na roho. Ukiwa kijana alafu wewe huogi kila siku, tena katika joto letu la Dar es Salaam na Bagamoyo hapa, utanuka. Utaona watu wanakukimbia. Na vile vile usipokuwa msafi wa roho, kila mtu atakufahamu. Akikuona unatembea anasema mi pale tayari bwana. Unavyotembea akiweka mguu hivi unasema aliweka miguu yake hivi, aliweka hivi. Sasa nini? Matokeo yake unaharibu. Kwa sababu kesho na kesho kutwa ni majuto. Kwa sababu jinsi unavyojiheshimu kutoka mwanzo na unapoendelea mbele ndivyo wanavyokuheshimu watu. Sasa mtoto wa fulana na adabu, unavyosalimia, unavyoongea. Leo unaweza ukarukaruka sana kwa mitandao huku na huku, ukafanya nini? Kama Pacha alivyokuwa anaongelea, simu zetu hizo zina mambo mengi sana huko. Kuna staili nyingi zinaangaliwa huko. Na mnaenda kufundishana style. Staili hii ndio nzuri, staili hii ndio nzuri.
Mzee kaua.
Sasa ukichakaa watu wanasema angalia lile lilivyo.
Anaongeaga hivi.
Kwa hiyo lazima ujitunze kwa sababu ya kuwa na thamani. Kama nilivyosema kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, utunze vizuri, oga vizuri, uwe na moyo safi. Hakikisha kwamba katika wakati wangu huu ni wakati wa kuandaa maisha yangu ya baadaye. Naweza nikawa mama, nikawa baba, lakini niwe baba mwema, sio kama kobe. Maanake kobe anazaa watoto alafu anaacha, yeye hana habari. Sasa baba wa mtindo huu au mama wa mtindo huu ni mama gani huyu? Sasa inabidi atoe malezi. Atatoa malezi gani kama yeye kwenye hazina yake zero? Kwa hiyo ndio maana mlezi mkuu katika maisha yetu ni kijana mwenyewe. Na ndio maana wakati Pacha anaongelea mambo ya makundirika, alikuwa anamaanisha mambo mengi sana pale kwenye makundirika. We huna mpenzi, we mjinga sana. We unavaa sketi zako mpaka zinavuka magoti, we mjinga. Uwe na msimamo, uwe na nidhamu. Unachofanya ni chako wewe. Kwa sababu kesho na kesho kutwa ninyi ndio mama, baba na baadaye ndio waka wa wata hawa. Na mwisho wakati vile vile tunahitaji watawa, ndio masista hao, ndio mabradha hao, lakini mapadre hao katika malezi. Na ndio maana tusipokuwa macho katika utandawazi ulivyo, tutakuwa vichokoo. Tunafahamu kwamba dunia ya leo ina wataalamu wa aina mbalimbali. Ukitaka kutengeneza pua yako iwe imechongoka kama ya mzungu, watakutengeneza tu. Ukitaka uwe mweupe pe, utakuwa mweupe. Kama ulikuwa mweusi utakuwa mweupe pe, lakini utakuwa kama sanamu ambayo watu wanakuangalia hapo wanashangaa. Na kwa sababu hiyo lazima uridhike ulivyo na ujipokee ulivyo. Na usipojipokea ndio hayo ya kurukaruka huko. Ni swali lililokuwa linaulizwa kwa ufata hapa, kwa nini wa mwaka huu mpaka huu wanapata haya? Mbona jibu linajipa wewe unajiruka ruka, sasa unategemea nini kurukaruka huko? Utayapata tu. Unafurahia Dakika 10, lakini unapata shida milele yote. Maana yake ni nini? Kwa lazima tuiangalie yote haya. Anaposema vile vile kulinda imani yetu kama Wakatoliki, huwezi ukashirikiana kuanza kuchambua na kudharau imani yako kwenye mitandao, ukawe na wenye uchambuzi unadharau baada ya kusimamia imani yako, baada ya kutetea imani yako. Nadhani wasingekuwepo wanaotetea imani yetu hii tusingeipata. Lakini kuna watu wamekufa kwa ajili ya imani, na watu wameitetea mpaka waliposema wanawakata vichwa, wamekatwa, wameondoka, lakini walisimamia ukweli wake. Ndio maana mpaka leo hii tunaimba nimezaliwa kwenye moja takatifu Katoliki la mitume. Hata udharauliwe, hata utukanwe, simama pale ulipo. Na vile vile katika utandawazi huu kwetu sisi VIWAWA, wahanga wakubwa ni mabinti. Si kila mmoja ni mchumba. Neno mchumba ni takatifu. Si kila mtu unaweza mchumba. Na ndio maana mabinti ninyi mnavalishwa mapete kila wakati, eh? Pete ya uchumba, lakini mko wangapi sasa? Unaweza ukashangaa uliovaa pete ni wa 20 kwa sababu mwanaume havai. Mambo ya kuiga tu, lakini unaposema mchumba wangu unamfahamu na unaweza mila yake, unaweza imani yake, unaweza tabia yake. Si kwa sababu ya tamaa ya pesa, si kwa sababu ya tamaa ya kwamba ningependa niwe na iPhone Pro Max 17. Itakumaliza. Kwa hiyo haya yatatusaidia tuweze kuangalia kwa makini hizi hija tunazofanya hizi. Hii misa tuliyoifanya hapa ni kwa ajili ya tathmini vile vile. Naenda nyumbani niko vile vile. Wewe sio kama daradara. Daradara inafika kwenye kituo, inapandisha watu, inashusha watu. Lakini tena inashusha watu. So kila siku unakuwa daradara, wanakupanda, wanakushusha, wanapanda, wanashusha. Hiyo unajidharau na kujidhalilisha katika maisha yako. Na kwa sababu hiyo tuwe macho hivi. Dunia ya leo haijali afya yako. Kuna wengine wana ukimwi lakini wanataka wakupate wewe kwa pesa walizonazo. Na watakwambia nina ukimwi. Wakifurahia sema shauri yako, nimekula pesa zangu nafikiri bure. Alafu anakuacha unaendelea kuumia. Kwa hiyo tujihurumie. Na katika kujihurumia tujitunze. Sisi ni sura na mfano wa Mungu, na kwa sababu hiyo tutunze sura na mfano wa Mungu. Na vile vile heshima ya mama kanisa, hiyo moja takatifu Katoliki la mitume. Tulivyorukaruka hivi, turukeruke kutoka moyoni. Na kuna haka kanani ketu kahamasa. Alafu mnaenda mnaoana tayari mmeshachokana. Baada ya dakika ngapi taraka. Na tena leo hii mnakimbilia kwenye taraka kuliko hata kwenye mashauri ya ndoa kurudisha upendo ambao ni muhimu. Kwa hiyo tuiangalie yote hayo na tufuatilie malezi. Na katika makuzi si tamaa tu, nidhamu binafsi ni muhimu. Nidhamu binafsi tuliyo nayo ni muhimu sana. Tusije tukaachia hiyo nidhamu binafsi. Na tukiachia hiyo, kila mtu ajue kabisa alivyo, kama yeye ni nchi inayojitegemea na ina askari wake. Mtu akifika kwenye anga zake anapita ovyo ovyo, anatunguliwa. Lakini sio tu oh, karibu wao wao, utakiona cha moto. Hiyo wao wao yako hiyo ita uende pabaya. Kwa hiyo tunapoadhimisha Noeli, tunapomwadhimisha Mtakatifu Yohane, tusome neno la Mungu, tulipende neno la Mungu, tupende Injili, si kwa maneno yetu, kwa ushuhuda wa maisha yetu na matendo yetu. Tumpende Mungu wetu, tumpende Kristo wetu, tulipende kanisa letu na tuombeane zake tuweze kufanikiwa katika safari yetu ya kiroho. Tuwe watakatifu ndio lengo. Na hatuwezi tukasema kwamba tusiwe watakatifu wakati na nyenzo zote za kuwa watakatifu.
Tunazo hizo, tumuombe Mungu.